69 Media Exclusive Update.
Okay, moja kati ya malegend kabisa kwenye uigizaji hapa nchini Tanzania ni mzee wangu hapa. Yaani ni legend, legend mpaka legend tena. Tunakuona kwenye tasnia ya maigizo kwa muda mrefu sana. Kwanza kabla, ipi ni siri kubwa wewe kukaa kwenye muda mrefu sana kwenye maigizo hapa Tanzania?
Kwanza nidhamu, kuipenda sanaa hii imekuwa ni kazi yangu. Kwa sababu nimeanza toka nikiwa kijana mpaka sasa hivi mtu mzima. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana nimejitunza, niko na mpaka sasa hivi kuna kazi kwa DSTV Yoranda nacheza pale kama Mr. James, kama main. Kwa hiyo hiyo ni kujitunza, kuheshimu kazi na kufanya kazi kwa bidii, ndio maana nifanyisha mpaka leo niwepo.
Yeah. Wanasema nyie malegend sasa hivi mnapiga tu pesa kwa sababu ukichukua remote ya television kila station umebadilisha series zile lazima nikuone. Yaani kwenye kila series lazima nikuone. Hivi inakuwaje? Ni ulegend tu au kuna mengine labda kwa sababu wengine hawawezi, wewe unaweza sana?
Unajua kitu kimoja, sanaa iko tofauti. Sanaa ukiwa kijana unacheza kama kijana, ukiwa umri fulani unacheza kama mjomba, umri fulani kama baba, umri fulani kama babu. Kwa hiyo zile casting unaendelea kuwa nazo, unaendelea kuwa nazo, tunaendelea kuwa nazo. Kwa hiyo sio kama ukifanya hivi umemaliza. Kwa hiyo unaendelea kuwepo nazo, unaendelea kuwa nazo, unaendelea kuwa nazo. Kwa hiyo sasa kwa mfano kama sasa hivi nacheza ni baba wa familia. Kwa lazima nitakuwepo tu, hata ufanyaje nitakuwepo tu.
Yeah.
Umri ukienda nitacheza babu.
Kweli, kweli, yeah. Kabisa.
Si umeelewa?
Hapo nimeelewa. Sasa tuongelee faraja ya tasnia. Leo hapa Leaders mkatuambia kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 9 kutakuwa na faraja ya tasnia. Tutawakumbuka wale ambao waliacha legacy yao, walikuwa icon kwenye tasnia mbalimbali za maigizo, muziki na utangazaji pia. Hii wewe kwako una maono gani na hili swala la faraja ya tasnia?
Kwanza namshukuru kwanza mtu aliobuni ili jambo. Unajua nilikuwa na shughuli nyingi sana nimeacha kwa sababu ya jambo hili. Faraja inahitajika kwa binadamu yoyote, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzungu, awe Mswahili, awe sijui awe nani. Faraja ni kitu cha kwanza. La pili, yeye nasema kabisa hao waliobuni hili jambo kwanza wana upeo mkubwa sana, kwa sababu ili jambo kukumbuka sio wao tu, hata kwenye vitabu vya dini, dini zote lazima ziwakumbuke watu marehemu zao. Kama mimi Mkristo, tuna siku kabisa yetu kukumbuka marehemu. Kwa hiyo hao waliobuni, waliofanikisha, walioanza kufikiria mpango huu, Mungu awabariki. Kwa sababu hata leo najisikia mimi faraja, nasema najisikia faraja, naamini hata siku moja mimi nikitoweka kwenye dunia kuna watu watanikumbuka. Na nachoomba kitu kimoja, hao waandaji wasichoke. Kama mwaka huu walianza, nataka waendelee zaidi na zaidi na zaidi. Unajua hata familia nazo zimepata faraja. Unasikia kama leo kuna watu ukipita kwenye mabango ukiona wasanii, wanamuziki, watangazaji, wale wengine washakuwa watu wa media, yani unajisikia faraja. Mfano kama leo nilipofika tu hapa, japokuwa mimi ni mwigizaji, sawa, nimemwona mzee Dede, nimefurahi. Yani kasema kumbe watu wamekumbuka hapa kuna picha za nani. Nimepita pale nimemwona Ruge Mutahaba. Sasa hivi unavyonioji, namuona Gadi na pale, namuona Sajuki anapita. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri mno, kizuri mno. Tena Mungu awabariki. Nadhani hata kama serikali inatupenda sisi wasanii, sawa eh? Namuona sasa hivi namuona mzee Kipala pale, babangu, mzee wangu alinilea. Kwa hiyo naomba hata wakiamua kila mwaka hii kitu kiwepo na kuwe na tarehe kabisa kamili. Na tunaomba sasa, unajua sisi Waswahili tunanongwa. Sio mzee tukaanzisha kitu basi unaanza kuona na nani kitu cha ajabu ajabu au nitakuleta mambo fulani. Hawa watu Mungu amewabariki, Mungu awajalie, wamefanya kitu kizuri mno. Kizuri mno.
Kabisa.
Yani hivi vitu vilivyofanya hata kwenye vitabu vya dini, ukienda kwa Uislamu utakuta kumbuka marehemu, kusifagia makaburi, ukienda kwa Kristo siku za marehemu. Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri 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 kizuri. Mimi nasema kabisa sina cha kuwalipa walobuni mawazo yao, Mungu awabariki.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa vijana ambao wao wanafanya uigizaji, wapo kwenye uigizaji na kuna siku moja wanatamani na wao wawe kwenye historia ya vitabu ambavyo majina ya wale ambao wanakumbukwa wawepo. Neno lako kwa hao vijana.
Kwanza watambue sasa hivi, watambue sanaa ni kazi. Na serikali ina tupa support kubwa sana chini ya uongozi Daktari Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo watambue hizi ni kazi. Isiwe, unajua kwa nini vijana sasa hivi wengine wanasema sio kama nani wanapotea muda mwingi, wanakuwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo ukiweka mfano sisi tulianza toka Kaule, ukiweka sanaa asilimia 85 katika maisha yako basi utafanikiwa. Lakini usifanye sanaa kama vile just umekosa kazi, unaona umekosa kazi kidogo basi ndio sehemu ya kukimbilia kujificha. Hiyo itakuwa wadumu au utakumbukwa. Utapita tu.
Yes. Kwa hiyo kama ukiamua kuja huku basi ujue umeingia kwenye kazi, umekuja kufanya kazi.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako mzee wangu na kila laheri kwenye siku ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
69 Media Exclusive Update.